Mheshimiwa Spika, yako mataifa hayana hata shimo moja la dhahabu, lakini yana refinery na yanatumia rasilimali za mataifa mengine kwa ajili ya kufanya biashara. Fursa kama hiyo hatuwezi kujifungia tu ndani tukasema kwamba sasa sisi tutatumia madini yetu peke yetu halafu tufanye refinery mengine tuyaache. Ndio maana tunatoa wito, na mataifa mengi yamekuja hapa kujifunza. Tunatoa wito kwa majirani zetu kuleta madini yao kwa ajili ya kuja kufanya refining kwetu hapa nchini, kwa sababu kwanza watapata bei ya uhakika, wanunuzi wapo, masoko yapo na mifumo ambayo ni rahisi zaidi ipo. Mheshimiwa Spika, liko jingine limezungumzwa juu ya leseni ya Peak Resource. Peak Resource wako Ngwara, na Mheshimiwa Mrugo pamoja na Mheshimiwa Neema wanalizungumza kila wakati. Ni kweli kwamba tuliwahi kualika kwa ajili ya kwenda kufanya signing. Tulivyofika siku ya signing, wenzetu wakataka tubadilishe kipengele kimoja kwenye mkataba. Na kipengele ambacho tulikuwa tunabishania, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kimoja tu, kwamba uchimbe hapa uongeze thamani madini hayo hapa nchini. Wao wakawa wanataka wachimbe hapa wakaongeze thamani, na kiwanda tayari wameshanunua eneo la kujenga hicho kiwanda London. Tukakubaliana hapana, tunahitaji hicho kiwanda kijengwe hapa ndani. Imetuchukua muda, Mheshimiwa Naibu Spika. Baadaye tumekubaliana. Naomba niwape taarifa watu wa Ngwara, Mheshimiwa Neema na Mheshimiwa Mrugo. Habari njema tulionayo ni kwamba timu ya majadiliano imemaliza hiyo kazi. Mikataba hiyo sasa iko kwa mwanasheria mkuu kwa ajili ya vetting, na muda si mrefu tutafanya ceremony ya signing kwa ajili ya mikataba huo wa rare earth element.